Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimshughulisha sana Diamond Platnumz basi ni vile ambavyo aliweza kumpata pacha wake kupitia mwanamke ambaye ni kutoka kipande kile pale cha Kenya, ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna Oketch. Kusema za ukweli ni kama vile Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha mapenzi makubwa sana kwa mtoto wake huyo hapo ambaye ni Naseeb Junior, ambapo tumeona kabisa Diamond Platnumz amekuwa akimpigia sana video call Naseeb Junior, lakini pia amekuwa akimjali sana. Tumeona the way ambavyo hata kama angepata trip ya kwenda Kenya, basi angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kwenda kwa Naseeb Junior na angeweza kumiti naye, na hii yote ni kwa sababu ya ile love, lakini pia na yale mapenzi ambayo yeye yupo nayo kwa Naseeb Junior. So kitu hicho hapo bwana kinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima wangekuwa na upendeleo kwa upande fulani hivi, kwa sababu kitu kama kile ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz kwa bebi zake tofauti ni tofauti kabisa na kile ambacho amekuwa akikifanya kabisa kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu the way ni kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendelewa sana, na tumeona tu juzi kati Tanasha Donna Oketch aliweza kupigiwa simu na Diamond Platnumz, lakini pia na kumwambia kwamba anampenda sana pacha wake ambaye ni mtoto wake Naseeb Junior, lakini pia akamwambia pia anampenda sana Tanasha Donna Oketch. Na hii yote inatokana na vile ambavyo Tanasha ameweza kumzalia mtoto pekee ambaye Diamond Platnumz hajaweza kuamini kama kweli Tanasha angeweza kumzalia mtoto mzuri kama yule pale. Lakini pia lazima uelewe tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na watoto katika mama watatu tofauti, ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini pia Tanasha Donna Oketch, lakini pia Hamisa Mobetto. Lakini Diamond Platnumz anaonekana kumpenda sana Tiffah, lakini pia kumpenda sana Naseeb Junior, na ndio maana unaona moment kama hizi hapa za Diamond Platnumz kuweza kumpigia simu mara kwa mara Tanasha Donna Oketch, lakini pia kuweza kuwajulia hali, na hii yote ni kwa sababu ya ile love ambayo yupo nayo yeye, lakini pia pamoja na kwa mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior. Ni kitu kikubwa sana, wala si kitu cha kuchukulia poa, kwa sababu tunaona kabisa Diamond Platnumz roho yake iko vipi. So angeweza tu kumuabandon Naseeb Junior, angeweza kumuabandon Tanasha Donna, lakini tumeona kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakiipa priority kubwa sana familia ya Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe mmoja kati ya mastaa ambao wamekuwa na heshima kubwa sana katika kipande hiki hapa cha Afrika. So bwana, pia Diamond Platnumz tumeona kitendo ambacho amekuwa kikifanya na kimekuwa pia kikiwa na mvuto mkubwa sana, ni vile ambavyo amekuwa akijali familia ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana kutokana na vile ambavyo amekuwa aki-act, lakini pia amekuwa akiwa na thamani kubwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kumzalia mtoto mmoja ambaye ameweza kufanana naye sana. Lakini ile care ya Diamond Platnumz kwa Tanasha, watu wengi wamekuwa wakipenda sana na wamekuwa wakizingatia kila kitu, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ana watoto wengi, lakini pia ameweza kuchagua kwa upande wa Naseeb Junior kuwa mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akimpenda sana na amekuwa akimuhitaji in one way or another, na amekuwa akimgea zile shuruti nyingi sana na amekuwa akimzingatia sana. Kusema za kweli, kitu hicho hapo ni heshima kubwa sana, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa hapumui kabisa katika kipande kile pale cha Kenya. So tumeona bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni kama vile kwa sasa hivi hawana maelewano mazuri kabisa Na familia yake, nikizungumzia mama yake, lakini pia dada yake Esma, lakini pia na watu baadhi ya tofauti, kutokana na vile tu ambavyo yeye amekuwa akilai na amekuwa akimtaka sana Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimponza yeye, na watu wanashindwa kumuelewa kwamba yeye amekuwa aking'ang'ania kitu gani kwa Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na yeye Zari, ambapo ameweza kuongea kitu ambacho kusema za ukweli watu wamekuwa wakikikoti sana, kwa sababu ni kama vile Zari alikuwa akitambulisha na sasa hivi akiamini kabisa kwamba hana mahusiano tena na Diamond Platnumz, lakini Diamond amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akitaka kumganda Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho familia yake imekuwa haipendi kabisa na imekuwa ikimwonya sana Diamond Platnumz na kutotaka kuwa karibu naye tena. So bwana, ni kama vile tumeweza kuona na tunaendelea kuona Diamond Platnumz pia amekuwa akihusishwa kwenye mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Tumeona Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao pia wamekuwa wakizungumziwa sana katika upande wake yeye, lakini pia na Diamond Platnumz, kitu ambacho hakuna mtu ambaye ana 100% sure ya kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakideti, lakini watu wamekuwa wakiona ile mienendo, lakini zile saini ambazo zipo kwa Diamond Platnumz lakini pia Zuchu, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu ambavyo wanahisi kabisa vipo right, lakini pia tunajua siku zote wambea lazima ongeza kuongezea chumvi, lakini ongeza kuongea chochote kile, ili mradi tu basi waweze kukamilisha kila kitu ambacho wao wangeona kwa upande wao kipo sawa. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz na Zuchu kuna sintofahamu kubwa sana, na kila mmoja amekuwa haelewi kwamba je, ni kweli Diamond Platnumz amekuwa akitoka kweli na Zuchu au ni maneno maneno tu ambayo yamekuwa yakiendelea. So bwana Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao siku zote kila mmoja anajua worth yake, na ni mmoja kati ya mabinti ambao ana thamani kubwa sana. The way jina lake ambavyo lipo ni mmoja kati ya majina ambayo ni makubwa sana, yani ukitaja tu Zari lazima mtu wa pembeni angeweza kumalizia the boss lady, kwa sababu the way ambavyo Zari ameweza kujibrandi basi ni heshima kubwa sana kwake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao lazima wangemkumbuka Diamond Platnumz na asingeweza kuchomoa kwa chochote kile, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kupewa umaarufu mkubwa sana na Diamond Platnumz. Tumeona followers Instagram wanazidi kumiminika kwa sababu ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na upepo mkubwa sana katika swala la kukupromote, na kama ungekuweza kuwa karibu tu na Diamond Platnumz, basi ungeweza kuona mabadiliko yako yote katika social media, lakini pia katika platform tofauti tofauti, kwa sababu ya ule ukubwa ambao ameweza kuwa nao Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari amekuwa pia akimpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni baba watoto wake. E bwana, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kuandika chochote kile na kuweza pia kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.